Hi guys, nimeona sasa hivi Samia kamtuma IGP aje kutishia kifo, aje kuwatishia wananchi kifo. Mnakumbuka nilipotangaza haya maandamano niliwaambieni watakuja na vitisho vyote, lakini sikutegemea kuja yani ile upfront kwamba tutawaua. Hapo ndo mjue jinsi gani hawa watu wamejilimbikizia mali. Yule katumwa na Samia, huyo nani IGP katumwa na Samia, kwa sababu Samia sasa hivi anaogopa mimali yake aliyojilimbikizia yeye na watu wake, alafu nchi nzima haimtaki, inabidi ashikilie nchi kinguvu. Sasa sikilizeni, niwaambie kitu wa Tanzania. Kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania akiingia barabarani, hakuna polisi wa kuzuia, hakuna polisi wa kuua wananchi wote. Yani hata na jeshi lijitoe akili likamsaidia, hakuna jeshi la kuua wananchi kiasi. Yani wakishaua watu then baada hapo kodi wanapata wapi? Analipa kodi nani? Hawawezi. Cha msingi ni kwamba kila mtu atoke ndani hiyo siku, kila mtu, hakuna kutegea. Wakitoka watu kidogo, hao wanaenda kuuawa, wanaenda kuumizwa, wanaenda kufungwa. Lakini kila mtu akitoka ndani, kila mtu akitoka ndani, kesho yake, kumbukeni mwaka jana kwa kuna ile issue Asia kule ya yule mama yule, nchi gani ile? Sri Lanka eh? Afu mama alikuwa kama Samia na maushungi ushungi yake, lakini roho mbaya kama Samia, fisadi kama Samia. Wananchi walikuwa wakitaka tu kuandamana, anatuma polisi, wananchi wanaumizwa. Mwaka jana ikawaje? Walitoka nchi nzima, walienda mpaka Ikulu, waliingia mpaka Ikulu, mpaka chumbani kwake alipokuwa analala yule mama. Zile video hamkuona? Waliingia mpaka Ikulu na polisi walishindwa. Eh? Sasa hivi yule mama yupo, kakimbilia sijui nchi gani. Kwa hiyo msitishike na vitisho. Cha maana, yani siri yetu ya mafanikio ya kuwashinda Samia na huyo Muliro wake ni kila mtu atoke ndani. Siri ya mafanikio ya maandamano ni namba, idadi ya watu. Alafu kingine niwaambieni nyinyi polisi, msimsikilize IGP. Mwenzenu ana mabilioni, nishai kuposti hapa, anapewa, anakula nao CCM, ana mabilioni, ana maapartment, nishai kuposti bank statement zake hapa eh? Ana maapartment, ana manini. Nyinyi kama CCM wanataka muwafanyie kazi yao ya kuua watu, waambieni na nyinyi kila polisi Tanzania muingiziwe bilioni 1 kwenye akaunti eh? Na nyinyi.